Waumini wa Kiislamu wanapojiandaa kuadhimisha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ambapo walifunga kwa muda wa miezi mmoja, Waziri wa Usalama wa Taifa Kithure Kindiki ametangaza Jumatano kuwa siku kuu ya kuadhimisha siku ya Eid-ul-Fitr. Haya yanajiri wakati Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM kupitia mwenyekiti wao wa kitaifa Hassan Ole Naado ameitaka jamii ya Waislamu kuombea amani na utengamano kote ulimwenguni, huku akiwahimiza waumini kukumbuka wasiojiweza katika jamii. Sherehe za Eid huanza baada ya kuonekana kwa mwezi mpya.
Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Hafla hiyo ya kidini inayomaanisha sherehe ya kumaliza mfungo ni nguzo muhimu katika kalenda ya Kiislamu, ikiashiria mwisho wa Ramadhan na mfungo wa mwezi mmoja.
Furaha yangu ni kwamba Mungu ametupatia nafasi, na hata nilisema jana kanisani, tuko na nchi ya ajabu, tuko na nchi ya baraka, na hiyo baraka itazidi wakati tunamuomba Mungu. So I want to ask you as religious people, as people who believe in God, to continue to pray for our nation. Because Kenya is a great nation. It's a truly blessed country. And it is our responsibility to make it greater. And we have what it takes to take Kenya to the next level.
Rais William Ruto alitaka jamii ya Waislamu heri njema ya Eid alipowakaribisha kwa dhifa ya iftar katika ikulu ya Nairobi. Khalid Abdullahi, Darubini.